Yes, kundi la The Amazing ambalo yupo Izzo Bizness pamoja na Abella Music sasa hivi limekuwa linafanya vizuri sana kwenye industry, lakini kumekuwa kuna maoni tofauti ya mashabiki kwamba inawezekana kwamba Izzo Bizness sasa hivi anapotea kabisa kwenye game ya muziki. Yaani sio Izzo Bizness ambayo tulikuwa tunamjua way back, right?
True that, of course, people are missing Izzo Bizness. Kuna ladha fulani hivi kutoka kwa Izzo ambao baadhi ya mashabiki wake wameimiss. So pia wameona wameshindwa kujizuia, wakaamua kumweka wazi tu kwamba bana Izzo, kama umepotea au unabuma na issue zingine kaa hizo.
Unazingua hivi.
Of course Izzo Bizness is doing his thing, he's doing his game. Yeye anajua anapoelekea na mwisho wa siku ndo mziki wake ambao anataka uende hivyo.
Yeah. Lakini pia mashabiki sometimes huwaga wana point.
Yeah, of course mashabiki wana play part fulani hivi kwenye mziki wako na kwenye maisha yako.
Yeah.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV tumezungumza na Izzo Bizness kuhusiana na hii kauli ya baadhi ya watu ambao wameitupia Instagram kwamba homeboy anapotea.
Anapotea.
Huwezi ukamwamulia mtu kitu cha kusema, na kila mtu ana mtazamo wake. So when you say that, niko hapa mimi naangalia wafuasi wangu nyuma, my mom she's smiling, my dad is smiling, my family, my team, au sio? Leo niko kwenye TV kubwa kama hii nafanya interview. So what are you talking? Ina maana isingekuwa level hizi, kwa nini niko East Africa?
Kwa hiyo anayesema umebuma unamwambiaje?
Aendelee tu kusema, mi sina cha kumwambia kwamba bwana umebuma sio ya hizo hizo ya. Yeye ni mtazamo wake, mi siwezi kuingilia mtazamo wako. Tuko tofauti, alafu mimi sipo kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Naangalia kwamba nililenga watu 10, watu 6 wamecheka, na wawini vipi hawa wanne wacheke wote? So that's my plan yo. Yeah.
Okay, Izzo unaaminika kuwa msanii unayevaa vizuri na kupendeza zaidi Tanzania. Kuna kauli ya dogo mmoja anaitwa Dogo Janja, anasema yeye ndo anavaa vizuri kuliko wasanii wote Tanzania. Wasanii wa bongo wengi wanavaa marangi mengi, hali ya kwamba akitokea kinyonga anaweza akajibadilisha mpaka akazimia. Wewe hili unaliongeleaje?
Yeah, dogo anavaa kweli, anavaa, na kama hizo rank anazosema yeye yupo, hata mimi nakubali kwa sababu naona dogo anavaa, anatisha. Ni mdogo wangu, tunakutana, tunaongea, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa saizi naweza nikasema kweli dogo anatupia.
Na kafikia level zako?
Mimi sidhani kama anatupia. Mimi nahisi tu navaa simple. Sidhani. Ila kuna watu ambao tunajua wanatupia. Kwa hiyo katika kundi hilo pia dogo anatisha.
Kwa unataka kuniambia Dogo Janja kavuka level zako za kuvaa?
Yaani hili swala ndio unaniambia kama mimi najua kuvaa sana. Ila mimi naona anavaga simple.